Wetu unaendelea vizuri. Sasa hivi tuko kwenye hatua ambapo ujenzi wa tuta tayari tumeshatoka kwenye msingi. Sasa hivi tunaendelea zaidi na kujenga ule ukuta mzima wa hilo tuta ambalo ndio litaweza kuzuia mto na kutengeneza ile bwawa ambalo tunalitarajia katika mradi huu. Lakini pia kama mahali ambapo tumesimama hapa ni kwenye njia za kupitisha maji kwa ajili ya kwenda kwenye tambo na kuweza kufua huo umeme. Sehemu hii ya mwanzo itasakafiwa kwa zege, ila sehemu ya mbele baada ya eneo ya surge tank, mahali ambapo maji yanaweza kukipumulia kama ikitokea tatizo lolote, kuanzia pale kwenye surge tank kuelekea mpaka kwenye mashine itasakafiwa kwa chuma. Kuna bati zito sana litawekwa kuzunguka kwenye ile eneo ili kusudi maji yaweze kupita kwa ulaini na kuweza kufanya kazi ambayo imekusudiwa. Powerhouse kwa ujumla wake ni kwamba ina mitambo, itakuwa na mitambo 9 na tayari uchimbaji wote umekamilika, na mtambo wa namba 9 tayari msingi umeshamaliziwa na wameshaanza kujenga eneo ambalo litakuwa linaweza kupokea sasa ile mashine ambayo baadaye itakapokuwa ikimaliza kufua umeme maji yatakuwa akitoka nje. Kwa hiyo hata njia zile ambazo sasa zinapeleka maji kwenye huo mtambo tayari zimefikia hatua ambayo zinakamilishwa katika kuchimbwa kwake na kuanza kutengenezewa sasa kusakafiwa. Kuna sehemu itakuwa inasakafiwa kwa chuma, lakini kuna sehemu ambayo pia itakuwa inasakafiwa kwa zege. Kwa hizi kazi zote kwa ujumla zimekwisha kuanza. Kwa ujumla mpaka sasa hivi tunajaribu kuangalia maeneo yale muhimu sana ambayo yatawezesha kupatikana kwa umeme kwenye gridi ya taifa, iko kwenye asilimia 54 hivi. Mradi utakapokuwa umekamilika, tunatarajia utapatikana umeme mwingi wa kutosha, lakini utapatikana umeme wa hakika, kwa maana kwamba ni umeme ambao hauwezi kuwa na katika katika. Sasa mwananchi kwanza atapata umeme wenye bei nafuu. Sio hivyo tu, umeme huu ukishakuwa umepatikana, ina maana kwamba hata huduma zingine za kijamii, za kiafya, maji zitakuwa na nafuu, ni bora zaidi kuliko wakati ambapo ulikuwa umeme haupo, ibidi huduma zipatikane mbali zaidi. Sio hivyo tu, kuna shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zitaanza kuwa zikifanyika kwa sababu ya kupatikana ni umeme wa hakika, lakini pia ni umeme ambao ni nafuu.